Ambavyo ni vita vikali zaidi, na wachawi wanajua kila ambacho unafanya. Wewe bado wacha kuanza vizuri, mimi wameshanianza. Hii kichwa yangu inakuanga ni kama wanapiga upanga ndani ya kichwa yangu, lakini Kristo anaenda kufanya kikubwa. Nitataka tuingie katika maandiko matakatifu kwa ajili ya damu ya Kristo aliye hai na mwili wake, na maombi haya tutakapoomba, amini Mungu, amini tu Mungu. Jiulize swali, uko ndani ya Nairobi unafanya kazi, lakini pesa zako hazikusaidii na kusaidia kukula kwa nyumba yako na kulipa renti ya nyumba. Unajiuliza maswali, mbona hupitia haya yote? Mbona ni wewe tu ndani ya familia ukawa unazaa watoto wakifa tu? Mbona ukawa na ndoa yako nzuri sana lakini ikaachanishwa? Mbona ukatamani kujenga nyumbani nyumba yako nzuri lakini shetani akaingilia kati? Wewe hauna makosa yoyote. Revenge ile ambayo walifanyia wazazi inarudi kwa watoto. Watoto wanateseka kwa vitu ambavyo havieleweki. Kumbuka ya kwamba ukiwa dada uko ndani ya nyumba yako, mzee wako yule, madhabahu ya kwao uliyoyabeba ni mazito. Na kumbuka wewe ndugu, madhabahu uliyobeba ya mke wako ni mazito. Lakini Yesu akasema kupitia kwa mapigo yake tulipata uzima na tukakombolewa.
Amen.
Wewe ni kumkumbusha Mungu ukisema, Yesu, imeandikwa, kwa mapigo yako nilipona, mbona siponi? Mungu, naomba uniponye. Watu wamenikimbilia kwa njia ambazo sielewi, naomba unisaidie. Kazi inakusumbua, umejaribu, nyumbani hakukaliki, Nairobi hakukaliki. Mwana wa Mungu Yesu Kristo aliye hai, kuna watu wanaenda kwa kupita ndani ya maisha yao.
Amen.
Hizi karatasi ambazo umeleta kwa madhabahu haya, haijalishi wewe ni mtoto haya madhabahu, Mungu anaenda kufanya makubwa ndani ya hizo karatasi ambazo umezileta kwa madhabahu.
Amen.
Nimekuwa kwa madhabahu, sauti ya Mungu ikizungumza ndani mwangu. Maombi gani unataka kuyaomba? Nilisema hawa watu wanaotesa watoto wasiwe na maana katika dunia. Nikatuliza ama nikatulia, sauti ikaacha tena ikasema, wacha wateseke, baadaye wakaumie jinsi unavyokuwa ulikuwa unataka. Leo ni tarehe 26. Yesu anaenda kufanya mambo makubwa sana. Yesu anaenda kufanya mambo makubwa sana. Usiniangalie jinsi nilivyo, Kristo peke yake.
Kupitia kwa mwili wa Kristo aliye hai, yote inaenda kubomolewa kwa damu ya Yesu. Huyo mtu inua mkono wako juu. Operation inakuotea tumbo iende ipasuliwe kwa ajili ya uchafu ndani ya tumbo. Ni huyo pindi, amini Kristo anaenda kukuponya kwa neema yake. Yesu. Alipo Yesu, yote yanawezekana.
Mungu. Amini Mungu. Tunaweza kuwa wengi na Kristo akasikia watu wawili ama mmoja peke yake. Nataka tufungue nami maandiko matakatifu. Na kabla sijaingia kwa hii maandiko matakatifu, ningependa mnajua kila ambacho nataka kuzungumza. Mama kanisa mko wapi? Na karani mko wapi? Saidianeni kwa haraka tu. Nibariki mwili wa Kristo. Tuharakishe kidogo tu. Masaa kama haya Yesu Kristo alikuwa anayeyusha yeyushwa huku na huku kwa ajili ya msalaba. Alikuwa anateswa sana. Watangojea kwanza usipewe na ukatumia.
Chukua, achana na yeye. Okay. Ningependa tusome haya maandiko matakatifu. Matthew 26:26. Ndiko ni ameenda wapi? Matthew 26:26.
Maandiko inasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Rudia
Maandiko inasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki,
hapo. Inua mkate wako juu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaubariki mwili wako Bwana Yesu Kristo uliye hai. Wewe ni mwenye uwezo na mamlaka. Kupitia kwa mwili wako Bwana Yesu Kristo uliye hai, tunapoutumia, badilisha viungo vyetu viwe tofauti na mambo mengine Bwana Yesu. Kila roho zote chafu kupitia kwa mwili huu, Baba wa mbinguni, shuka na usikie ombi hili. Kwa mapigo yako Bwana Yesu tulipata uzima na tukapona. Na jinsi tunatumia mwili huu Bwana Yesu, Baba tupe uzima. Nguvu za giza ndani ya mwili zetu Bwana Yesu, Baba ninakuomba ukavunja kila anga zote, ukavunja kila madhabahu zote, kila ugonjwa wa uvimbe, kila ugonjwa wa arthritis, sukari zote Bwana Yesu Kristo aliye hai. Kila Baba yangu wa mbinguni, roho ya kutawala ndani ya maisha haya kupitia kwa mwili huu Bwana Yesu, jinsi wanavyotumia siku hii ya leo, Baba badilishe maisha haya. Kuna mtu anatafuta kazi, jinsi anautafuna mwili huu akikula, Yesu wa Nazareti, achilia neema, achilia muujiza, achilia upako, achilia upako, achilia upako, achilia ulinzi, achilia upako, achilia upako. Baba ninakuomba utakasike kwa damu ya Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Ehe, malizia hapo sasa.
akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Naomba kila mmoja akaweze kukula mwili wake, usinywe damu ya Yesu. Kula mwili wako. Naomba ushike kikombe chako.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa wanafunzi wake, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Bwana Yesu Kristo aliye hai, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Bwana Yesu, tazama hata sasa hivi ndani ya mwili wako Bwana Yesu Kristo aliye hai, jinsi tunautumia upite ndani ya mizizi, utoe kila uchafu wote. Kuna watu Bwana Yesu Kristo aliye hai, ujauzito wao unatoka. Wengine wanatamani kushika ujauzito hawapati. Wengine ndoa zao zinawasumbua. Wengine walitoka ndani ya ndoa kutokujielewa, hawajui ni nini kilichotendeka. Wengine wanapanga kuoa na kuoleka. Bwana Yesu Kristo aliye hai, kupitia kwa damu yako sasa hivi Baba, ninaamini ya kwamba unaenda kufanya makubwa zaidi na zaidi. Hata wachawi wote waliowateka nyara kwa maisha yao, kupitia kwa damu ya Kristo aliye hai, wanaenda kusafishwa na chochote kile walichokuwa wanahitaji ndani ya mioyo yao. Naamini Bwana Yesu Kristo aliye hai unaenda kubadilisha ndani mwao. Baba, ninatakasa damu hii mbele zako Mfalme. Baba, ninaomba usikie sikio lako, utege sikio lako Bwana Yesu, ukasikie na ukatende muujiza. Baba, utende muujiza. Baba, utende muujiza. Aliyeingia akiwa hana kazi Anaenda kupokea kazi kupitia kwa mwili wako. Aliyeingia anatatazika katika kwa nyumba yake kupitia kwa mwili Bwana Yesu Kristo anaenda kubatilika katika ndani ya nyumba hii. Mambo yaliyokuwa magumu yanaenda kubatilika. Mambo yaliyokuwa inamtesa inaenda kubatilika. Mwingine akaondoka na akaacha watoto wake. Baba, leo hii kupitia kwa damu yako wanaenda kukumbukana kwa ajili ya neema yako. Baba, wewe unarudisha na unarudisha na unarudisha. Wewe ni mfalme wa wafalme. Jehova, tenda ishara, tenda muujiza. Nguvu zote za wachawi, wakanga, devil worshiper, Illuminati, nguvu za majini, nguvu za Freemason, Baba, kupitia kwa damu yako Kristo uliye hai na mwili wako ukatende muujiza wa ajabu ndani mno Bwana Yesu, ukatende makubwa na laana zote zilizoshika watoto hawa. Baba, ninabariki mwili huu na damu yako Bwana Yesu. Wacha jinsi watakavyotumia katika maombi haya, ukafungulisha watoto wako kwa jina kuu la Yesu Kristo. Naomba na kubariki mwili huu, damu yako. Sisi wote tukakunywa kwa neema Yesu. Ningependa Asha sanya sanya hizi vikombe kwa